We, the Mount Kenya political leaders for change, have noted with deep concern the sustained and orchestrated smear campaign spearheaded by former Deputy President Rigathi Gachagua and his political allies targeting the Cabinet Secretary for the Interior and the National Administration, Honorable Kipchumba Murkomen. It is clear to us and the Kenyan public that these relentless attacks are not about the performance of the Ministry of the Interior. Instead, they are calculated proxy political warfare designed to undermine and awaken His Excellency President William Samoei Ruto. National security is a backbone of the country's stability and economic prosperity. It should never be used as a political football or a tool for settling narrow, selfish political scores. Consecutively, we demand the following. 1, stop politicizing national security. The security of our nation and its citizens must remain scarred and free from political manipulation.
Kuja na kukemea hasa matamshi ambayo yanatajwa na yananenwa na huyo mmoja Rigathi wa Gachagua. Mount Kenya si ya mtu mmoja. Mount Kenya iko na watu wengi na tumesimama kwa ajili yao wengi ambao ni wakazi wa Mount Kenya. Tunasema ya kwamba tuheshimu serikali imbo, tuheshimu viongozi wale wengine wote wako, na hata siku ya wachaguzi ikifika, sisi zote tutaingia kwa debe na tukaweze kuchaguana. Tuchague viongozi wale wote sisi wenyewe tungetaka. Kwa hivyo sisi kama Mount Kenya tunasema hakuna moto unawaka Mount Kenya. Kuna watu wako na mashikilia Mount Kenya, wachana na wale ambao wanashinda kwa mitandao, wanashinda kwa magazeti na maredio. Hao wataendelea, lakini sisi tuko ground tukiambia wananchi wetu yale mambo serikali imefanya na uzuri wa serikali. Mpaka tuwezi kukaa kama nchi tukiwa na security yetu sio mzuri. So tunaambia wana opposition ya kwamba security yetu iko imara. Tuko na mwenye security CS Murkomen, PS wake Omoro ambao wanaendeleza kazi zao kwa njia ambayo inafaa. Hatutawawekea uoga wakati tunapokaribia wakati wa uchaguzi. So we are telling of opposition, tuko macho.
CS Murkomen, tunaomba usiogope. Sisi tuko hapa watu wa Mount Kenya na tuko imara na tumesimama na wewe kabisa.
Maneno tumeyasikia ambayo yamechipuka, ambayo sio maneno ya ukweli, ambayo imetokea kwa yule alikuwa deputy ama makamu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu maneno ambayo ni ya CS Interior. And that the story that has been spread by Gachagua, it is a false information.